Bwana asifiwe sana. Biblia inasema anawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kumpenda Mungu ni jambo lingine na kumuona ni jambo lingine. Sasa formula ya kumuona Mungu lazima mtafute kwa bidii. Yaani Mungu hana shida ya watu wa kumpenda. Sasa shida ya Mungu anachotafuta wenye kumtafuta kwa bidii. Yaani anatupenda wote. Sasa ili tumuone anataka wenye bidii. Ndio maana tofauti hiyo. Kila mtu hata baba ukimuuliza huko Mbagala na wapi, ukimuuliza unampenda Mungu? Hey, so what? Nampenda yeye. Lakini kumtafuta kwa bidii. Tukimtafuta Mungu kwa bidii ataonekana. Tukimtafuta Mungu kwa bidii atatenda. Tukimtafuta Mungu kwa bidii mambo yetu yatabadilika. Ukimtafuta Mungu kwa bidii, hata kama hujapanda cheo ofisini, Mungu anakuandalia mazingira, utapanda katika jina la Yesu Kristo. Dai haki zako hapa hapa. Tunabanana hapa bana Mungu. Na ngoja nikwambie, Mungu anapenda watu ambao wanamkaba. Jenga utamaduni wako kama Yakobo. Yakobo alipokuwa anataka baraka akasema hivi, unajua what? Tumetembea kwenye shida mno. Alipokutana na malaika pale Bethel, akamwambia sitakuachia mpaka unibariki. Banana Mungu hapa hapa mpaka kubariki hapa hapa Chamazi, hapa hapa. Banana Mungu hapa hapa, kieleweke, kifahamike, kiwepo, Mungu atende. Ndio maana lazima uweke bidii. Wewe mambo hayaendi vizuri. Alafu kumekuwa na tabia mbaya, Mheshimiwa Askofu. Eti mpaka tunawasifia huyu mama duka lake anatumia dawa. Hivi nikuulize, aliomba vitu vyote ni nani? Si ni Mungu? Sasa wewe unashindwaje kumuita Bwana akutendee? Bidii. Warokole wengi tunapenda harusi, sherehe, birthday, hizo tunapenda. Lakini kwa tuje kwenye maombi. Hebu tuache uzembe.